Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili kulikuwa na tamasha la 11 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere ambayo ilifanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maswala kadhaa yalikuwa yakijadiliwa, lakini hayo yote yalikuwa yakilenga maswala ya umoja, kuimarisha demokrasia pamoja na maendeleo, yakigusa zaidi maswala ya kiuchumi pamoja na kuangalia elimu ambayo tunayo. Kulikuwa na wazungumzaji kadhaa, lakini siku ya kwanza alikuwepo mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini wakati tamasha lenyewe likitamatishwa alikuwepo Profesa Patrick Lumumba PLO, mmoja ya watu wenye umaarufu mkubwa katika ukanda huu wa Afrika kutokana tu na ile misimamo yake ambayo anayo ya kuendelea kupigania umajimui wa Afrika. Wengi wanasema Pan-Africanism kwa kimombo. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye nakualika, na leo tutaangazia kigoda hicho cha Mwalimu na je, malengo ya umajimui wa Afrika yanaweza kufikiwa na hatua gani ambazo zimeshapigwa hadi sasa. Kushiriki katika kipindi hiki leo tumemwalika Dr. Luka Mkongwa. Yeye ni mwenye Mkonongwa. Haya majina ya Kibantu ni Dr. Luka Mkonongwa. Hapo sasa nipo swadakta kabisa. Mwenyekiti wa jopo la Kigoda cha Mwalimu. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Hii jina la Kibantu maana yake nini? Majina mengi ya Kibantu yanakuwa na maana zake. Mkonongwa.
Tena maana tofauti tofauti kwa makabila tofauti. Ukienda Zanzibar wanasema mkono wa watu. Lakini ukienda kwetu Mkonongwa maana yake ni mtu mwenye umahiri wa kusuluhisha makesi.
Aha, kwa hiyo ni mpatanishi.
Ni mpatanishi.
Lakini pia tunaye Edgar Mwandemane, mmoja wa washiriki wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere katika tamasha la 11. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Kwema.
Tupo na mpatanishi hapa, Dr. Mkonongwa.
Ndio.
Nyie ndio wenye kigoda. Na dhana kubwa inaonekana ni umajimui wa Afrika. Kwa vijana wa kileo wale ambao mambo haya hawayajui, tunapozungumza umajimui wa Afrika tunakuwa tunamaanisha nini, Dokta?
Asante sana Bwana Nurdin. Neno hili umajimui wa Afrika si dhana ngeni kwa sababu imeanza na umajimui wa nchi za Amerika ambao tunaita United States of America. Tuna umoja wa Ulaya ambao unaitwa EU. Sasa kwa mantiki hiyo hiyo sasa tunazungumza habari ya umoja wa Afrika, kwa maana kwamba Afrika sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tupange mipango yetu pamoja, tuweze kuendelea pamoja. Sasa ni dhana ambayo ina historia yake kwa upande wa Afrika. Ilianza kama wazo lililoibuliwa kutoka nje ya nchi, nje ya bara la Afrika. Wenzetu waliokuwa nje ya bara la Afrika miaka ya 1919 huko walikuwa wanajaribu kuzungumza habari hizi kwamba Afrika tunahitaji kuungana, tufanyeje? Kwa wale wa Afrika walioko nje ya nchi wakaona dhana kwamba sisi kwetu ni Afrika, tuko huku Ulaya, tuko Amerika, lakini tunahitaji kurudi kwetu Afrika na sisi tukaungane kama walivyoungana wenzetu wa Ulaya, kama walivyoungana wenzetu wa Amerika, labda na sisi kwa njia hiyo tunaweza kaendelea kama wenzetu walivyoendelea. Kwa hiyo hilo wazo ndipo lilipozaliwa na sasa likaendelea kupewa nguvu kwa miaka ya baadaye, miaka ya 60, kaja miaka ya 80, mpaka imekuja miaka ya 90, bado tumekuwa tukishughulika na mchakato mzima wa mpaka leo bado tunashughulika na mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba tufanyeje ili Afrika iweze kuungana. Kuna hatua kadhaa zimeshapigwa mpaka sasa. Kama mnavyoona, tulianza kwanza na ule umoja wetu wa OAU, ambao ni umoja wa nchi za Afrika, lakini baadaye tukaona no, OAU pengine bado nakuwa bado haileti dhana halisi ile ya Afrika, kwa sababu inakuwa kama ni chama tu, kwa sababu unaita organization. Sasa tuweke iwe ni Ni union, uwe ni muungano halisi, tuseme ni African Union.
Union. Umoja.
Kwa hiyo tukaja na AU, kwa hiyo ambayo mpaka sasa tunayo, lakini bado mchakato wa kufanya nchi za Afrika ziungane umekuwa ni mgumu kidogo kwa sababu ya changamoto kadhaa ambazo pengine ndizo hizo ambazo watu wa mada wengi katika ule mjadala wa Kigoda cha Mwalimu walijaribu kugusia, ikiwemo masuala ya nchi kutokuwa tayari kila nchi kuachia uhuru wake, kwa sababu ili nchi ziungane ni lazima nchi ziweze kuachia uhuru wake, ifungue mipaka yake, tuweze kuwa na passport moja ya Afrika, tuweze kuwa na fedha ya aina moja au noti ya aina moja ya Afrika, tuweze kuwa na uongozi mmoja wa Afrika.
Yeah.
Sasa pengine hapa pamekuwa pagumu, lakini pia jambo lingine lilijitokeza ni kwamba nchi za Afrika kila mtu anataka madaraka. Sasa inapofikia swala la kusema sasa tuwe na kiongozi mmoja, manake wale walioko viongozi kama marais sasa wanatakiwa waachie nafasi zao, wagombanishwe ili tupate rais mmoja wa Afrika kama ilivyo Marekani kuwa na Donald Trump.
Inakuwa ni tabu.
Sasa hapa panakuwa pagumu kidogo.
Nikurudishe nyuma kwenye pale kwanza kwenye Umajimui wa Afrika.
Ndio.
Nataka niwasaidie vijana wa kileo ambao hizi harakati hawazijui. Lengo kubwa lilikuwa limelenga kuangalia ukanda wa jangwa la Sahara. Na tunaweza tukasema kwamba alikuwa ndio baba wa hii dhana ya kuhakikisha kwamba Umajimui wa Afrika unatimia.
Ni kweli pengine dhana kubwa ilikuwa ni kuangalia matatizo hasa yanayokabili ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambako wenzetu wa kaskazini mwa jangwa la Sahara mara nyingi wanajitambulisha kama watu wa ulimwengu wa Uarabuni, lakini Uafrika halisi unajitokeza zaidi katika eneo hili la kusini mwa bara la kusini mwa jangwa la Sahara, ambako ndiko unaona kuna umaskini uliokithiri, kuna masuala ya siasa changa ambazo unakuta kuna migongano ya kisiasa mikubwa ambayo inasababisha vita vya mara kwa mara kati ya jamii moja na jamii nyingine.
Jangwa la Sahara.
Lakini pia ndio eneo ambalo lina magonjwa mengi, tunashambuliwa na magonjwa mengi.
Yeah.
Hata takwimu za kidunia mpaka sasa zinaonyesha kabisa kwamba tuna majanga makubwa ya magonjwa. Tuna umaskini wa kipato. Jamii nyingi, familia nyingi katika eneo hili la kusini mwa jangwa la Sahara zinaishi chini ya $1. Sasa haya yote haya tukawa tunajaribu kujifunza, je, tufanyeje ili tujikomboe? Tufanyeje tujikomboe Afrika kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na hata kijamii? Tukaona pengine suluhisho ni kuungana. Tuunganishe nguvu zetu pamoja. Maana wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Ni dhaifu.
Tunapoendelea kutengana, tunaendelea kuwa dhaifu zaidi kuliko tungeungana. Kuna vinchi sasa hivi katika eneo hili la kusini mwa jangwa la Sahara vina watu milioni 1 pengine na nusu, lakini imeundwa imekuwa taifa. Sasa taifa kama hilo unakuta umaskini lazima utakuwepo, kwa sababu nguvu yake ya kuweza kuunganisha juhudi za ndani kuweza kujikwamua kiuchumi zinakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Labda itokee kwamba nchi hiyo kwa namna moja au nyingine imetumia mkono mkubwa wa mabepari, lakini kama ni swala la kujitegemea inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana watu kama kina Kwame Nkrumah, kina Nyerere, akina Patrick Lumumba walikuwa wanapigania wa Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara tuungane. Tukishaungana tutakuwa na nguvu. Kwanza nguvu yenyewe itakuwa kwanza ni ya kulinda mipaka yetu. Hatutavamiwa kirahisi, lakini pia hatutahujumiwa kiuchumi. Tutakapotaka kuingia mikataba ya kibiashara na nchi ambazo zimeendelea, tutakuwa na nguvu ya kuweza kuchambua ile mikataba vizuri kuliko ikiwa nchi moja moja ndogo inaweza ikavamiwa na kupuuzwa na kuweza kuingiliwa kirahisi. Lakini pia tutaweza kukusanya mali zetu pamoja, kwa sababu huyu ana nguvu ya mali asili za madini, huyu ana mali asili labda ya misitu, huyu ana mafuta. Tukiunganisha huu uwezo wa nchi mbalimbali za Afrika tukaziweka kwenye kapu moja, tuna uwezo wa kujikwamua zaidi kiuchumi kuliko ambavyo tumesimama kila nchi peke yake.
Mwandemane, tumemsikia dokta amejaribu kutupa hiyo picha. Nitaka wale ambao vijana wa kileo zaidi ambao haya maswala kwao si yenye uzito namna hiyo hawayaelewi. Tunapotaja Umajimui wa Afrika kuna watu ambao walijinasibisha nao moja kwa moja, kina Kwame Nkrumah, kina Patrice Lumumba, kina Mwalimu Nyerere ambao pia walikuwa wajamaa. Kufa kwao na bila kufikia malengo ambayo walikuwa nayo, baadaye wakaja wakaibuka watu wachache kama kina Gaddafi ambao na wenyewe sasa walitaka kushikilia, lakini na wenyewe pia wamekwama. Hii ina maana kwamba kufikia Umajimui wa Afrika ni ndoto ambayo Afrika tuisahau?
Sina hakika ni katika muktadha upi, lakini niongeze katika historia aliyokuwa naizungumza dokta hapa, hasa kwa kushadidia hoja hii kwa kusema kwamba mjadala mzima wa zana ya Umajimui wa Afrika ulibebwa zaidi na hoja za watu wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Kwame Nkrumah, lakini wakatofautiana sehemu moja juu ya namna gani tutafikia hiyo dhana ya Umoja wa Afrika. Upande mmoja kwa Kwame Nkrumah akisema tunahitaji kuungana mapema iwezekanavyo kabla hata nchi zingine hazijapata uhuru. Na Nyerere akanadhani kwamba pengine tusubiri tutumie mfumo wa kuanzia kuanza na jumuiya za kikanda ndio tufike kwenye ndoto ambayo tunaitaka.
Wote tuwe huru.
Sababu zilikuwa nyingi, lakini moja ilikuwa ni kwamba kuna matatizo mengi katika maeneo haya, kwa hiyo jumuiya za kikanda zitumike kutatua changamoto zilizoko huko kabla ya kuja kwenye umoja wa pamoja. Sasa tumefanikiwa watu kufanikiwa, naweza kusema kwamba kwa kiasi fulani tumefanikiwa. Moja ya malengo makuu kwa mfano ya kuundwa kwa Umoja wa Afrika ilikuwa ni kuhakikisha nchi za Kiafrika zote zinapata uhuru. Na kweli mpaka sasa tuna miaka karibu 50 au 60, nchi zote za Kiafrika zimepata uhuru. Na sasa tumeanza kujiwekea malengo mengine ya kwamba 2063 kwamba tutoke hapo, tutoke kwenye uhuru wa bendera tuende kwenye uhuru wa kiuchumi. Sasa nimesema tumefanikiwa kwa maana hiyo, nchi zimepata uhuru. Nchi ya mwisho kupata uhuru ni juzi baada ya kutengana kwa Sudani Kusini na Khartoum Sudan mwaka 2011. Kwa nchi zimepata uhuru. Lakini vile vile mafanikio mengine ni uimarishwaji wa taasisi, kwamba tulikuwa na Organization of African Unity, baadaye imekuja imehama imekwenda imekuwa AU, ambao sasa kwa mujibu wa mtoa mada, tukichukua muktadha wa mjadala wa Kigoda, mtoa mada mmoja, mtoa mada mkuu Mzee Kikwete ametukumbusha kwamba moja kati ya jambo kubwa alilolifanya kwenye kuunda AU ni kuhuisha yale ambayo yalikuwa ni mawazo yaliyo katika Lagos Plan of Action. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mawazo yale ambayo Lagos Plan of Action ilikuwa inazungumzia ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo wamechukua masuala mengi na kuyatumbukiza kwenye Constitutive Act ya AU sasa na kuyawekea wanasema wakati huo walikuwa wanakutana bila kuwa na secretariat na mikakati ya kufuatilia baada ya kukutana. Lakini sasa hivi tunaona kuna commissions zipo zina mpaka sasa hivi tuna hata Africa Security Council, sawa. Tuna commission ambazo zinashughulika na miundombinu. Jirani tu hapa Mzee Raila Odinga ndio mwenyekiti wa ile commission inayoshughulika na miundombinu. Kwa anazunguka katika nchi za Kiafrika kuangalia ni kwa namna gani tumefikia katika kuona kwamba tunapata miundombinu ya kutosha. Lakini pia ni mafanikio mengine makubwa ya harakati hizo ni uundwaji wa hizi jumuiya za kikanda. Jumuiya za kikanda kama tunavyoziona, tuna Afrika Mashariki, East Africa Federation, tuna ECOWAS, tuna IGAD, tuna SADC.
ECOWAS, SADC.
Zote hizo ni jumuiya ambazo zimetokana na mawazo yaliyokuwepo kwa nyuma na waasisi kwamba tuunde jumuiya za kikanda zitusaidie. Kwa mfano hata sasa hivi mgogoro unaoendelea Sudan na maeneo ya Somalia, unaona jumuiya za kikanda zinakuwa mstari wa mbele kutatua migogoro ile. Kwa mfano IGAD imeshughulika sana na mgogoro wa Somalia. Lakini pia huku kwetu Afrika Mashariki tunaona kwamba EAC imeshughulika sana kwa karibu katika kutatua mgogoro wa Burundi unaoibuka ibuka mara kwa mara, lakini pia kuzipatanisha nchi jirani hizi zilizoko katika maeneo haya. Lakini pia tumepiga hatua pia katika ushirikiano wa kiuchumi.
Kwenye EAC nikichukua mfano wake ni kwamba tumeshatoka kwenye ushirikiano tu, tumeingia kwenye ushuru, kwenye muundo wa forodha. Sasa hivi tunatumia forodha aina moja. Tunakwenda sasa karibuni tunaenda kuwa na passport ya aina moja ya Afrika Mashariki, tunayo tayari. Lakini pia kwa AU katika ngazi yake tunaona AU imepiga hatua kwa kuleta passport ya Afrika, japo wanapata watu maarufu, lakini tumepiga hatua. Lakini pia kuna haya makubaliano ya biashara huria ambayo yalisainiwa Kigali pale. Kwa hiyo tunaona kuna msukumo wa kuenda mbele. Hoja sasa, je, katika dhana ya umajumui wa Afrika tumefika lengo? Je, watoto na vijana wetu wako wana chachu ile ile waliokuwa nayo waasisi wa mataifa haya? Naweza kusema si sana, kwa sababu pia historia hii haifundishwi sana, na hata ikifundishwa tunafanya kufanyia mitihani tu. Kwa mwamko wa vijana, mwamko wa vijana, mwamko wa Afrika katika kukumbatia hii hoja umeanza kupungua. Wakati huo ulikuwa unauona hata kwa viongozi wenyewe, mpaka kukaa kuna makundi, kundi moja liko upande huu, kundi lingine liko upande huu, wote wanajaribu kushadidia kusukuma hoja ya Umoja wa Afrika. Sasa hivi haionekani sana hata kwa viongozi wetu. Muammar Gaddafi umemtaja hapo, alisimama kidete kutaka kuwe na benki ya Afrika, kuwe na Umoja wa Afrika ambao una kiongozi mmoja. Ingawa sasa tukichukua maelezo ya mtoa mada wetu mkuu Mzee Kikwete, anaeleza magumu ambayo walipitia katika kudadavua hoja iliyokuwa imeletwa mezani na Muammar Gaddafi, kwamba inaonekana kulikuwa pia kuna ujanja ujanja ambao ulikuwa unaletwa na taifa la Libya katika kuifikia ile hoja. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu viongozi wa Kiafrika wanaamini katika mfumo ule wa Kiafrika wa mazungumzo, walifikia hatima ya kuunda Umoja wa Afrika AU, yani kuhuisha ile iliyokuwa OAU kuja kwenye AU. Kwa hiyo niseme kuna mafanikio ambayo tumeyafikia kama Afrika, lakini hii dhana ya umajumui wa Afrika inazidi kudidimia kwa sababu hata kizazi ambacho kinaijua na kinaweza kuisimamia nayo kinazidi kupotea.
Umajumui wa Afrika ni itikadi
Ni itikadi.
ambayo kina nani sasa wanaibeba, kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho kama mwenyewe unavyosema hakina msukumo wa kiwango hicho ambacho tulikiona wakati huo ambako waasisi wenyewe walikianzisha.
Waasisi wakati huo walikuwa wanaendeshwa sana na ideolojia, yani kulikuwa na jambo wanataka lifike mahali. Sasa hivi tumehama sana huko kwenye ideolojia, tuko kwenye uchumi. Tunachoangalia zaidi tunapata nini katika mashirikiano, sio ule udugu, kwa sababu hii ni dhana ambayo inajaribu kujenga udugu wa Mwafrika, kwamba Mwafrika popote aliko ana ndugu yake Nigeria, Senegal, Komoro, wapi na kwingine kote. Na ndio maana hata katika kupambana na madhira mbalimbali, kwa mfano hii vita ya ukombozi iliyoendeshwa miaka ya 60 mpaka miaka ya 90, unaona jinsi hata Umoja wa Afrika ulivyoshikia kidete kuhakikisha nchi zingine zote zinapata uhuru wao. Tanzania ikiwa ni mfano kwamba tuliweka makao hapa na ingekuwa ni leo nadhani Tanzania tungekuwa kwenye orodha za nchi ambazo zina support au zina facilitate ugaidi kama tungekuwa ni leo.
Ugaidi.
Lakini tulisimama hapa pamoja na umaskini ambao Tanzania ilikuwa nao, tukakubali kuchukua gharama yote hiyo. Tumejenga reli ambayo ilitoka kwa msaada wa serikali ya China kutoka Dar es Salaam mpaka New Kapiri Mposhi, katika kuhakikisha nchi za Kiafrika zinaungana si tu katika mapambano, lakini pia katika kuunganisha chumi zao na raia wao. Umeona? Na tumefanya mahali pengi pia. Bomba la mafuta ambalo linatoka Dar es Salaam mpaka Lusaka Zambia, ilikuwa ni juhudi hizo hizo. Na mtu mmoja amewahi kueleza wakati kulikuwa na mgogoro nadhani wa kiutendaji baina ya mamlaka za Tanzania na Zambia, Mzee Kenneth Kaunda naambiwa aliwakumbusha vijana wa Zambia, anawaambia hivi, mnajua gharama ambayo Tanzania imeichukua katika kuwafikishia huduma mbalimbali hapa? Bomba lenu la mafuta ambayo linaleta mafuta hapa mnaolingia leo limepita katika mashamba, limepita katika ardhi, limepita katika rasilimali ya Tanzania, na raia wa Tanzania ndio wanalilinda kutoka Dar es Salaam mpaka linafika huko. Kwa hiyo hebu heshimuni Tanzania. Kwa hiyo niseme tumefanya juhudi kiasi fulani. Ninachosema ni kwamba ile dhana nzima ya Umajumui wa Afrika haitiliwi sana mkazo kama dhana ili watu waweze kuelewa na waishibe, isipokuwa sasa tumewekeza katika uchumi, na ndio maana wakati mwingine tuna migogoro ambayo naweza kusema si ya lazima sana kati ya nchi na nchi za Kiafrika.
Tuna mvutano umewahi kutokea wa Tanzania na Kenya. Sasa hivi kuna mvutano unaendelea kati ya Burundi na Rwanda. Kuna Uganda na Rwanda.
Uganda na Burundi na Rwanda.
Ni mivutano ambayo kama kila kiongozi angekuwa anajua kwamba sisi wote ni wamoja na tunajaribu kutaka kuondoka kwenye madhira ya kutawaliwa, madhira ya kujenga uchumi imara wa Kiafrika, tungeacha raia wetu waendelee kutamalaki zaidi kwa kufanya shughuli pamoja, badala ya kujibana na kuwa tunaheshimu zaidi bendera za nchi zetu, nyimbo za mataifa yetu na ile mizinga 21 ambayo na Mwalimu alikuja baadaye alikubaliana na Kwame Nkrumah kwamba inawezekana wakati fulani sikufikiri sawa sawa. Mwaka 97 wakati ya maadhimisho ya miaka 40 ya uhuru wa Ghana. Sema, inawezekana wakati huo sikufikiri sawa sawa. Ni vigumu sana kuunganisha sasa hizi gun salute za nchi 54 au 53 wakati huo, ambao kila mtu sasa ameshaonja matamu ya kukaa kwenye gari kubwa, mizinga 21 inapigwa, saluti zile, bendera, kumwambia leo shusha bendera yako ipande ya Afrika.
Utamu wake. Kumwambia yaache.
Unaona ugumu unaokuwapo, lakini niseme viongozi wetu walijitahidi kwa nafasi yao. Ni zamu ya kizazi cha sasa kupeleka mbele gurudumu hili. Ndio.
Kigoda cha Mwalimu, Dokta, mnahisi kwamba mna nafasi gani ya kuhuisha hizi juhudi za kurejesha itikadi ya umajumui wa Afrika ikawaingia vijana na hatimaye yale ambayo yalikuwa yakiotwa kwa miaka na mikaka hatimaye yakaanza kufanyiwa kazi?
Asante. Mimi nadhani kwa umuhimu wa ajenda ya umajumui wa Afrika, naweza nikasema kigoda cha Mwalimu pekee hakitoshi. Tunahitaji kuwa na majukwaa zaidi ya kigoda cha Mwalimu ili ujumbe huu wa umajumui wa Afrika uweze kufika kwa vijana wetu, kwa sababu lengo linalotakiwa sasa ni kubadilisha fikra. Maana yake tufikiri upya. Kuna mahali tumeacha mawazo ya waasisi wetu. Utakumbuka Profesa Patrick Lumumba alipokuwa anamalizia mazungumzo yake katika ule mdahalo, alijaribu kutoa, ilikuwa kama anatoa mzaha, lakini sio mzaha, kwamba nitaandika barua kwa waasisi wetu akina Kwame Nkrumah, akina Nyerere, nikiwaeleza mambo tunayofanya hapa, kwamba tunasingizia kwamba tumekaa hapa tunajadili mawazo yao na falsafa zao, lakini ukweli ukienda kwenye uhalisia tunachokifanya sicho. Tuliambiwa tupinge ukoloni, sasa tumeurudisha ukoloni kwa namna mbalimbali na tumeendelea kutawaliwa. Hata ule uhuru mdogo tuliokuwa tumeachiwa na hawa waasisi wetu tumeupoteza. Kwa hiyo ninadhani sasa ni wakati wetu kutafakari kama kweli tunataka Afrika iweze kuungana, Afrika iweze kuwa yenye nguvu kiuchumi, kisiasa, kijamii, basi ni lazima tubadilishe namna tunavyofikiri. Alitoa mawazo Profesa Lumumba akasema vitu viwili. Jambo la kwanza ni lazima tuondoe ukoloni wa kifikra. Akasema we have to decolonize our mind. Lakini akasema jambo la pili kwamba ni lazima tuweze kujitambua wenyewe kwanza, kwa sababu inawezekana tunafanya haya mambo sisi wenyewe hatujitambui, lakini tukijitambua sisi na wajibu wetu, kila Mwafrika akajua ana wajibu gani katika bara la Afrika. Tukifika hapo, tuna uwezo sasa wa kuwa na juhudi za pamoja, tutazungumza lugha inayofanana, ajenda yetu itakuwa ni moja ya kuipeleka Afrika mbele. Tutaweka kando tofauti zetu, tutaweka kando hisia zetu binafsi za kutaka madaraka, tutaweka kando swala la mipaka hii ambayo tuliwekewa na wakoloni. Tutatengeneza Afrika mpya ambayo Mwafrika mmoja anapomwona Mwafrika mwingine popote alipo duniani anaona amekutana na ndugu. Na ndio ile dhana ya Ubuntu inapoanza kufanya kazi. Lakini sasa hivi ni kama vile, kama alivyosema Profesa Lumumba, we are pretending. Tunaigiza tu.
Hatupo.
Hatuko serious. Yani hatuko makini kabisa kwamba jambo hili tunataka kweli lifanyike. Kama tungetaka lifanyike, basi kwanza tungepanua majukwaa.
ya kuzungumzia jambo hili. Mitaala yetu shuleni tungeimba habari ya umajumuishi wa Afrika kila mahali. Yako mambo mazuri yanazungumzwa sasa hivi, habari ya lugha ya Kiswahili ifundishwe katika nchi zote za Afrika. AU imepitisha moja ya lugha inayo rasmi inayotakiwa kutumika kwenye AU ni Kiswahili. Ziko nchi ambazo sasa hivi zimeshachangamkia hiyo fursa, zinafundisha Kiswahili ikiwemo Nigeria, South Africa na nchi nyingine. Lakini bado kuna nchi zinauliza kwa nini? Kwa nini tuache Kiarabu chetu tunachozungumza? Kwa nini tuache Kiingereza chetu tulichoachiwa na mkoloni wetu? Kwa sababu kuna mtu mmoja alizungumza kitu cha kuchekesha kidogo, akasema watu bado sasa hivi tunatambiana juu ya mkoloni aliyetutawala, kwamba sisi tulitawaliwa na mkoloni mzuri kuliko hao. Sasa hata mkoloni naye tunamsifu kwamba alikuwa mzuri. Sasa kama hatujaweza kuondoka katika dhana hiyo, maana yake bado tuna safari ndefu ya kwenda. Kwa hiyo tunahitaji tubadilike, na ili tuweze kubadilika, kiini kikubwa cha mabadiliko ni elimu. Na ndio maana dhana ya elimu ilijitokeza katika mjadala wa Kigoda cha Mwalimu kwamba huu ndio ukombozi wetu. Tutafakari, tuangalie mitaala yetu imekaaje. Je, inawatoa watoto wetu katika hili wimbi la umasikini, katika haya maradhi tulio nayo, katika ujinga tulio nao, inatutoa? Je, hali hii tunayokwenda nayo, elimu yetu tunayosoma, tunayofundisha watoto wetu, inatupeleka kwenye muungano wa Afrika au inatupeleka kwenye gawanyiko la Afrika? Kwa hiyo tunahitaji kupitia upya mitaala yetu na kuona, je, kile tunachowafundisha watoto wetu kinaweza kweli kikawabadilisha kifikra, kinaleta kitu kinaitwa critical thinking, kufikiri zaidi ya fikra yenyewe, kuona namna tunavyoweza kujitambua wenyewe, kuyatambua mazingira yetu yanayotuzunguka, lakini pia kuona namna gani tunavyoweza kuiendeleza Afrika ili tuweze kushindana na ulimwengu huo mwingine ambao pengine umekuwa ni ulimwengu uliotutawala kwa muda mrefu. Haujatutawala kisiasa na kiuchumi tu, umefika mahali sasa unatutawala hata kifikra. Mpaka tunafika mahali tunamshangilia mkoloni kwamba huyu alikuwa mkoloni mzuri kuliko mkoloni huyu.
Tungali sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukijikita kuangazia tamasha la 11 la Kigoda cha Mwalimu ambapo fanyika kwa siku tatu. Leo tunajikita kwenye umajimui wa Afrika ambao pia wao ilikuwa ni dira iliyokuwa inawaongoza, wakigusia namna ambavyo wanataka kuiona Afrika ikiwa moja, ikipata maendeleo kwenye demokrasia pamoja na uchumi wake. Naitwa Nurdin Selemani. Hii leo nipo naye Dr. Luka Mkonongwa, yeye ni mwenyekiti wa jopo la Kigoda cha Mwalimu, lakini pia tunaye Edgar Mwandemane, mmoja ambao walishiriki katika kigoda hiki cha Mwalimu Nyerere. Tutarejea baada ya muda mfupi tu. Tumerejea tena katika Mizani ya Wiki hii leo hapa, na kama nilivyokuambia, nami Nurdin Selemani, wageni wangu ni Dr. Luka Mkonongwa, yeye ni mwenyekiti wa jopo la Kigoda cha Mwalimu, lakini pia ninaye Edgar Mwandemane, mmoja wa washiriki katika tamasha hilo la 11 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere. Edgar, wakati Dokta kabla tujapumzika kidogo amegusia mambo mawili.
Ndio.
Moja ni lugha ya Kiswahili ambayo pia hata watoa mada pale walisema wakati umefika sasa kuibeba hii kama lugha yetu na kuachana na yale ambayo dokta anasema tunashupalia ama tunasifia wakoloni fulani, hawa walikuwa wazuri, hawa wakoloni walikuwa wabaya, wakati ndo tulipambana kuwaondoa ili tupate uhuru. Lugha hii inaweza ikatupeleka na kufikia hapo ambako ikatuunganisha na ikawa ni moja ya daraja sasa la kwenda kule kwenye dira ya umajimui wa Kiafrika.
Lugha, labda nianze kwa kusema lugha ya Kiswahili mpaka sasa tunapozungumza ni kwamba takribani watu milioni 200 wanazungumza lugha ya Kiswahili katika Afrika. Hii Afrika Mashariki ndio kabisa. Uganda wameshatangaza kwamba ni lugha ya taifa. Kenya ni sehemu ya lugha ya taifa. Kongo, mashariki ya Kongo wanazungumza Kiswahili kama kawaida. Kwa hiyo ukuaji wa lugha ya Kiswahili ni mkubwa kuliko ambavyo ilikuwa nadhaniwa huko nyuma. Na Mjadala ambao tunaendelea nao sasa wa ama tuitumie ama tusitumie tena, bahati mbaya zaidi inaongozwa na sisi wenyewe Waswahili. Tumeshindwa kukubaliana kwamba tutumie lugha gani katika kufikisha ujumbe kwa watoto wetu. Badala yake tuna mifumo karibu mitatu, mtoto anapitia mifumo mitatu. Anatoka kwenye lugha ya asili kwa wale vijijini, anakuja kwenye Kiswahili kidogo, baadaye anakuja kwenye Kiingereza, na mwisho wa siku kunakuwa na mchanganyiko. Na hiyo imeathiri sana hata kuelewa kwa wanafunzi, kuweza kubeba dhana mbalimbali ambazo wanafundishwa mashuleni. Zaidi sasa wanakuwa wanakalili, na ndio maana sasa kwa wakati mmoja unaona wazazi wengi wenye uwezo wameamua kuwapeleka sasa watoto wao kwenye shule ambazo sasa zinaelekea mwelekeo mmoja tu, kwamba wanaita English medium. Kwa hiyo anaanza toka nursery English medium mpaka anafika chuo, sekondari kabla hajakwenda chuo. Hii yote ilikuwa ni katika kuhangaika kuona sasa mtoto wangu mbona naona atakwenda ataanguka mbele ya safari, kwa sababu tunaona pia hata hao watoto ambao wanasoma katika hizi shule ndio wanakuja wanafanya vizuri hata mwishoni, kwa sababu sasa wanajengwa katika msingi imara. Kwa hiyo Kiswahili kwamba kinaweza kutufikisha au hakiwezi kutufikisha, Kiswahili kitatufikisha kwa sababu mpaka sasa ndio lugha pekee kati ya lugha za asili za Kiafrika inayozungumzwa na watu wengi kuliko lugha nyingine. Na tunaona juhudi sasa, juzi tumeona waziri wetu wa elimu anasaini mkataba na kati ya Tanzania na serikali ya Sudani Kusini juu ya kupeleka walimu kwenda Sudani Kusini. Lakini pia tumeona Afrika Kusini wameshatangaza na sasa wameanza kufundisha kama lugha ya kujifunza kwa Afrika Kusini. Kwa hiyo ukichukua muunganiko huo unaiona lugha ya Kiswahili ikiwa ndio mbeleko yetu kuendeleza ukombozi wa kifikra na usema dokta kwamba tunafikirije, Na lugha ya Kiswahili kwa taarifa tu ni kwamba si mtaalamu sana wa lugha, lakini uko ushahidi kwamba lugha ya Kiswahili imekopa maneno mengi sana katika lugha zetu za Kibantu kuliko hata lugha zingine. Kwa hiyo kueleweka katika maeneo mengi ni rahisi zaidi kuliko lugha hizi ambazo tunazikopa kutoka kwa sipendi kutumia wakoloni, lakini kwa mataifa ambayo yalitutawala. Na kwa nini labda watu wanakataa au wanajaribu kubeza hiyo matumizi ya lugha ya kikoloni? Si kwamba hawataki watu wajifunze lugha ya kikoloni. Ni vizuri kujifunza lugha ya kikoloni kama lugha, lakini kujifunza lugha ya kikoloni kama iwe ndio mbeleko yako kufikisha kwenye maendeleo ndio inakuwa tabu. Na kuna wasomi wengi wanabishania hapo, wanashindwa kuelewana. Kinachopingwa si kujifunza lugha za kigeni. Maana wanasema hata ukienda Ujerumani lazima watoto wao wajifunze lugha mbalimbali ili waweze kutawala ulimwengu, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dunia. Lakini kuonyesha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa kwa kasi, unaweza kuona namna ambavyo hata hao wakoloni wanakuja sasa na kuanza kutumia lugha ya Kiswahili kuingia kwetu. Sawa, tuchukue mfano wa vyombo kama vyombo vya habari. Sasa hivi hakuna chombo cha habari cha magharibi kikubwa ambacho hakina idhaa ya Kiswahili. Yote ni kuonyesha kwamba kuna kundi kubwa ambalo lazima tulifikie. Lakini hata mitandao imeweka lugha ya Kiswahili kama rasmi kabisa, ambayo ukiandika neno inakupa tafsiri ya Kiswahili, inakupa tafsiri ya Kiingereza na lugha zingine. Hii yote ni kuonyesha kwamba hii ni lugha kubwa kati ya lugha kubwa duniani. Sisi wenye nayo ndio tumeshindwa kuibeba na kuifikisha tunakotaka kwenda. Na niseme tu kwamba hata na tutakumbuka hata mtu wa kwanza kuitumia lugha ya Kiswahili katika mikutano ya kimataifa pengine si sisi, alikuwa mzee Joaquim Chissano katika mkutano wa Umoja wa Afrika. Alihutubia Kiswahili na kila mmoja akamshangaa. Na sasa tunamuona hata rais wetu sasa hivi anajitahidi sana kutumia Kiswahili hata anapokuwa na wageni wengine. Bahati mbaya, kwa sababu za kutokosa kuelewa, kuna watu wanabeza ile. Inaonekana kwamba rais hajui Kiingereza. Kumbe kujua Kiingereza si sifa ya msingi ya kuwa kiongozi. Yeye anazungumza na Watanzania na dunia anayotaka imsikie. Na ndio maana kuna wakalimani wanaofanya kazi hiyo. Rais wa China hata aende kokote, mtatafuta wakalimani wa kutafsiri anachokisema. Rais wa Ujerumani mtatafuta mkalimani wa kutafsiri anachokisema. Kwa nini iwe ajabu kwa rais wa Tanzania kuzungumza Kiswahili popote anapotaka kuwa? Kwa hiyo rais pia amesaidia, na hii niseme, msukumo wa kutumia lugha au jambo lolote unaanza na viongozi. Viongozi wetu wakikengeuka, na sisi wananchi wanakengeuka zaidi. Kwa hiyo nishukuru baadhi ya viongozi wa Kiafrika ambao wanakitumia Kiswahili kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa ni lugha mama ya kulea wa Afrika. Tumeona Rwanda. Rwanda nchi ndogo, wao mkoloni ni Mfaransa, Wanajua Kifaransa kuliko pengine lugha zingine, lakini wameweka juhudi ya makusudi kuhakikisha wanajifunza Kiswahili kwa sababu ndio lugha itakayounganisha na raia wenzao wa eneo la Afrika Mashariki.
Na Kifaransa chama wamekiondoa kama lugha rasmi.
Na wamekiondoa kama lugha rasmi. Japo sasa na Wafaransa wako nasema ni wako kimkakati. Wao walipoona hizo juhudi za kukiondoa Kifaransa katika eneo la Afrika Mashariki kwa nchi ya Rwanda, wamemchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Rwanda kuwa katibu wa ile Francophone.
Francophone.
Unaona, ni mkakati tu. Yaani unajitoa lakini kimkakati unakupa nafasi ya kukaa unakizungumza kila siku. Kwa hiyo niseme Kiswahili kitatufikisha.
Turudi kwako Dokta. Masuala kadhaa ambayo yamejadiliwa, kuna swala la ubinafsi wa viongozi ndio ambao wameshindwa kutufikisha kwenye malengo yetu, migogoro, migawanyiko, vurugu za kisiasa katika baadhi ya nchi, tofauti ya kiuchumi kwa nchi moja na nyingine, lakini hata ile misimamo yetu ya kiitikadi. Hizi ni baadhi ya ajenda ambazo zilikuwa zimebebwa katika tamasha lenyewe. Haya yote tunaweza kujinasua nayo vipi ili tuonekane kwamba vita yetu ni aina moja?
Asante. Nadhani ni kweli kwamba viongozi wetu kuna shida, kwamba wengi kwa Afrika bahati mbaya sana viongozi wengi hasa marais wa nchi nyingi za Afrika wameingia katika nafasi hizo kwa mtutu au kwa nguvu ambayo sio ya kidemokrasia. Na kwa sababu hiyo ndio maana unaona pengine ni kitu ambacho Tanzania tunajivunia leo, tunakuta rais mstaafu na rais aliyoko madarakani wanasafiri pamoja, wanakwenda nchi nyingine. Ni kitu ambacho pengine kwa nchi nyingine hakipo. Hata kule kubaki tu ndani ya nchi wakati umemwachia madaraka mtu mwingine kimekuwa ni kitu adimu. Sasa pengine ni swala la nalo hili linatakiwa pia lifunguliwe kama tunavyozungumza habari ya kuwa na Pan-Africanism. Na sasa tujadili pia swala la viongozi wetu, tuliwekee jukwaa, tulipigie kelele, kizazi kipya kipige kelele juu ya jambo hili kwamba wazee wetu mnakwenda wapi? Kwa sababu wao mambo haya yanafanyika kwa kizazi. Ni jambo ambalo lilizaliwa mahali fulani na linaweza likakua na pia linaweza likafa. Sasa kizazi kipya kinatakiwa kifungue majukwaa kama haya kujadili jambo hili na kuona kwamba no, kizazi kipya hatutaki jambo hili liendelee. Tunataka marais wetu wastaafu wabaki kwenye nchi zao, mchakato mzima wa kubadilishana madaraka uwe ni mchakato unaokwenda kidemokrasia, kuwe na maridhiano ili nchi ziweze kuwa na amani. Kukiwa na amani ni rahisi sana kutengeneza umoja, lakini pale ambapo hakuna amani, hakuna maridhiano, hakuna mapatano, umoja ni ngumu sana kuutengeneza. Na tukumbuke kwamba nchi za magharibi bado zinatutamani sana Afrika. Na sasa sio za magharibi tu, sasa kumeibuka na nchi za mashariki pia. Kwa hiyo adui yetu wa zamani miaka ya nyuma ya 60 ilikuwa ni magharibi, lakini sasa tumekuwa na maadui pande zote mbili, magharibi na mashariki, na hatujui pengine kaskazini nao bado wanajipanga na kusini nako pengine labda hatujui huenda wanajipanga. Kwa hiyo mwisho wa siku Afrika hatutakuwa na namna yoyote ya kujinasua kwa sababu tutakuwa tumebanwa kila kona. Sasa ili tuweze kujinasua ni lazima tufahamu kwamba matatizo mengine, nyufa ambazo tumezitengeneza ndani ya Afrika, matobo yaliyoko katika Afrika ni lazima tuyazibe. Na matobo hayo ni pamoja na ubinafsi wa viongozi wetu. Viongozi wetu waheshimiane katika falsafa. Kiongozi mmoja anapoingia madarakani aheshimu misingi iliyowekwa na kiongozi mwenzake aliyetangulia. Wabadilishane kama wanavyobadilishana madereva wa mabasi. Mabasi leo hii yanasafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam yanakuwa na madereva wawili mpaka watatu. Kuna dereva anayelitoa basi kutoka Mbeya analifikisha Iringa. Yupo anayelitoa Iringa analifikisha Morogoro, na yuko anayetoa Morogoro kulifikisha Dar es Salaam. Kila dereva akiingia kwenye basi hana nafasi ya kuanza kumshambulia dereva mwenzake aliyetoa basi kutoka Mbeya kulifikisha Iringa. Basi na sisi tufuate mfano huo, tuendeshe nchi kwa mfumo huo, twende pamoja. Leo hii kitendo alichokifanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli Kusafiri na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwenda Afrika Kusini ni kitendo cha kuigwa. Sielewi nchi nyingine zitakipokeaje, hata Afrika Kusini kwenyewe, kwa sababu sijawahi kusikia Thabo Mbeki akiwa anasafiri pamoja na Jacob Zuma au na Ramaphosa, sijawahi kusikia.
Meza moja na Ramaphosa.
Lakini ni kitu ambacho pengine ni jambo la kujifunza, na pengine hata Magufuli mwenyewe alivyokuwa anaondoka na Kikwete hakujua kama anakwenda kutoa somo. Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kuna somo la ziada nalolipeleka kule, kwamba kumbe basi tuone Tanzania ni kisiwa cha amani, ni kisiwa ambacho watu wanaheshimiana. Kiongozi mmoja akitoka madarakani anaheshimu misingi aliyoiweka mwenzake na anakuwa sio tishio kwa usalama wa mwenzake. Ndio maana leo hii tuna viongozi wetu wote walioachia ngazi katika ngazi ya urais wapo ndani ya nchi, wanaishi pasipo tishio la aina yoyote. Tukifika hapo, maendeleo ya namna hiyo yakifika Nigeria, yakifika Libya, yakifika Sudan, yakifika Misri, yakifika Kenya, Afrika tunaweza tukaungana. Hii injili tunayoihubiri ya kuhusu umoja wa Afrika tunaweza tukaufikia kwa urahisi sana.
Afrika.
Kwa hiyo lazima jukwaa la kukemea liwepo, kizazi kipya, vijana walioko kwenye vyuo vikuu leo wasisubiri mpaka kigoda cha Mwalimu kiwepo. Vyuo vikuu tunavyo zaidi ya 60 sasa katika nchi hii. Waweke mijadala ya kujadili misingi tulionayo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kiutamaduni, kujadili kuona ni wapi tumekwenda vibaya, falsafa yetu ya ujamaa na kujitegemea, kwa nini tumeiacha? Nakumbuka mimi ni nawaambia hata wanafunzi wangu, kuna vitu vilikuwa vinaitwa ahadi za mwanatano. Tumeziacha wapi zile? Kwa sababu hizo leo hii ndizo ambazo tumeziacha, ndizo zinazotuletea matatizo. Tuko tunasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Ni moja.
Sita rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na Watanzania wenzangu kuijenga nchi yetu. Haya mambo yametolewaje kwenye mtaala wetu? Nani aliyeyatoa? Kwa makusudi gani? Alitumwa au alijituma mwenyewe? Ni lazima tutafakari, na pale tulipopotoka tuweze kurudisha ili misingi yetu ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo tukifika hapo, nadhani Afrika tunaweza tukaungana. Kuungana sio shida kwa Afrika, kuungana nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, lakini ni lazima uwepo ushawishi, na ushawishi uwe kwa maneno na kwa vitendo.
Edgar, elimu yetu inaweza ikatufikisha hapo ambako pa kujifanya Waafrika tukawa wamoja, kwa sababu swali dogo tu ambalo ameuliza dokta kwamba ile misingi ambayo mimi naamini haikulenga tu mwanatano, kwa kuwa tu wakati ule ilikuwa ni zama chama kimoja, ndio maana ilikuwa ni misingi ya tano, lakini ile ilikuwa ni misingi ya kujitambua kama Mtanzania.
Naam. Kwa tano ndio.
Leo hii elimu yetu imekuwa ni ya hivyo hivyo. Anauliza dokta, nani aliondoa kusema kwamba ile miiko haipo tena kwa elimu ambayo tunayo na tunayoendelea nayo, ina nafasi?
Dokta mkubwa sana kwangu, lakini pengine na mimi nichangie mjadala huo huo kwa kusema nimesoma shule miaka ya 90 mwanzoni, ambako tulikuwa tunatumia vitabu ambavyo ni kila pembe ya nchi, kila mwanafunzi ambaye amefika ngazi ile lazima asome.
Yeah.
Kulikuwa na vitabu vina hadithi za Mzee Tola,
Kibanga mpiga mkoloni.
Kibanga mpiga mkoloni, aina hiyo. Na mwalimu wangu mmoja, labda ni mnukuu Dr. Kamata, anasema katika maandishi yanayokuwa kwenye vitabu yanabeba utamaduni na haiba ya jamii fulani. Kwa hiyo ukiwafunza watoto kwa vitabu ambavyo vimeandikwa kwa kuzingatia mazingira yako, ni rahisi kuwabebesha haiba na utamaduni ule kwa urahisi zaidi kuliko ukitumia kitabu kingine. Sawa. Uchukue vitabu vyote kabisa. Ukichukua kwa mfano Ngugi wa Thiong'o, yeye anaandika zaidi kutoka jamii ya Kikuyu Kenya. Kwa hiyo ukiona anachola jamii ya Wakikuyu, mtoto anayesoma kitabu kile na akija kulinganisha na mazingira yake, unamfanya awe Mkenya zaidi kuliko kuwa mtu ambaye ni raia tu anasoma kawaida. Sasa hapo katikati tulisema kulikuwa kuna issue ya soko huria.
Tuliacha uhuria wa soko na tukaacha kila mtu asome anachotaka kinachompendeza katika kujisomea. Hapo ndipo tulipokwenda kushoto niseme, tulipotumbukia kwenye shimo. Na kuna juhudi za serikali kwamba kurudisha mfumo wa kitabu kimoja shuleni. Hapa ni mahali pazuri pa kuanzia, lakini lazima tupate pia watu sahihi na makini watakaoweza kuiandika au kuandika yale ambayo yanapaswa kuwa katika vitabu yaweze kulea watoto wetu sasa kufika huko tunakotaka kufika. Na hii kinachosema kuhusu hadithi ambazo zinaweza zinalea mtoto kwa mazingira. Dr. Kamata nilikuwa nasema pale mwanzo, amewahi kutuambia, anasema ukienda kwenye vitabu vya fizikia vya Marekani, ukienda kwenye ile canon law, utaona kila wakati anaonyesha namna ambavyo askari wa Kimarekani anavyolenga shabaha na anayemlenga shabaha ni askari wa Kirusi. Ni ideolojia ile. Kwa hiyo supremacy ya Marekani iko kuanzia kwenye maandishi ambayo yanafundishwa. Yaani Marekani haonyeshi kwamba ni dhaifu kutoka kwenye masomo yanayofundishwa darasani. Je, masomo yetu yanatuandaa Watanzania kuwa watu wa aina gani? Je, kuwa wanyonge au kujionea fahari historia yetu, kujionea fahari watu wetu, wa Afrika Kusini kwa mfano, mimi nawapenda sana, wana fahari ya utamaduni wao, na ndio maana hata wakiwa hapa Tanzania wakifanya shughuli utajua hawa ni wa Afrika Kusini. Je, sisi tuna elimu ambayo inatubeba hivyo? Tunaimba sasa hivi nyimbo, kwa mfano mimi Mkristo, kuna watu wanaitwa kina Solo Mahlangu wako Afrika Kusini huko, nyimbo zao tunaziimba hata kwa kubabaisha maneno tu, kwa sababu ni mtu amejivunia utamaduni wake, ameimba kwa lugha yake kiasi kwamba hata asiyesikia lugha ile anatamani aimbe. Hapo katikati palikuwa na kundi moja inaitwa liko wanaita Makilikili, nadhani inatokea Msumbiji,
Kutoka Botswana.
Botswana. Umeona? Lakini limevuka mipaka. Na wale wanaonyesha utamaduni tu wamejionea fahari ya utamaduni wao wa Kiswana, wakauweka kwenye nyimbo na umevuka mipaka. Je, Watanzania tunacho kipi cha kuuza? Au imekuwa sasa ngoma za utamaduni ni siku za viongozi wanapokuwa kwenye hafla mbalimbali ndio sehemu ya kupigwa? Na mahali pengine ambapo tulikosea, tuliacha hiyo mambo ya vitabu na masomo, lakini tukaanza kupiga marufuku, tukaharamisha tamaduni mbalimbali. Sasa hivi ngoma za utamaduni katika vijiji na maeneo yetu mbalimbali zimepigwa marufuku. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hawataki kuzisikia hizo ngoma. Sasa kama jamii haijifunzi utamaduni, maana pale ndio kipindi ambacho kizazi, wazee, umri wa kati wanarithisha vizazi vinavyofuata. Kama haturisishi utamaduni huo, tusitegemee kuwa huyu mtoto anayetoka hapa atakuja kuwa sehemu ya jamii hii. Atakwenda kujifunza huko, lakini hataweza kurudi tena kuwa mtu wa jamii ile. Kitabu kimoja kinasema hiki cha Ngugi wa Thiong'o cha The River Between. Anasema huyu mzee alikuwa anamwambia mwanae kwamba nenda akajifunze ya kwao, lakini usijifunze tabia zao. Umeona? Alikuwa anataka kijana ule aende akajifunze, lakini asiache kuwa Mkikuyu, asiache kuwa Mkenya. Lakini sisi tumewatuma watoto wakajifunze ya huko na wakawe wakafanana na wa huko huko. Tunataka kuvaa kama wao, tunataka kila kitu tuonekane kama wao. Mwisho wa siku, baada ya muda, unakuta una Watanzania ambao hawana sura ya mbele wala nyuma.
Dr. Mkonongwa, wakati wetu unatukimbia kweli kweli. Tamasha la 11 la Kigoda cha Mwalimu limekamilika. Mengi yamejadiliwa, wazungumzaji na watoa mada wameongea mengi sana mazuri. Haya yaliyozungumzwa pale yanawafikiaje watunga sera, wale ambao ndio wenye mamlaka ya kusimamia haya ya kuleta umajimui wa Afrika, wenye kuweza kumaliza hizo tofauti zao za kiuchumi, za kiitikadi na kuwafanya pia wasio binafsi? Mnawafikishiaje hizi habari?
Asante, na nadhani jambo hili linarudi kwenu ninyi wenzetu ambao mnashughulika na mambo ya habari. Hii ni njia moja kubwa kabisa. Tunachokifanya leo hapa, bila shaka ulimwengu mzima wanakiona. Hii ni moja ya njia ya kuweza kufikisha ujumbe kwa walioko madarakani, maana message hii inawaendea kila watu wa kila rika, watu wa kila nafasi. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na majukwaa ya namna hii ya mara kwa mara. Kigoda cha Mwalimu kinafanyika mara moja. Sasa ili ujumbe uende, hatuwezi kuwa, maana hii sasa inabidi kufanywa kama ibada. Ni lazima tuifanye Mara kwa mara ili kukumbushana. Kuna watu nasoma sisi wa Kristo, kuna tajiri mmoja alikuwa anataka kumnyima kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kudhulumu dhulumu tu watu, akawa anataka kudhulumu haki ya mama mmoja hivi. Basi yule mama alipoona vile akaendelea kumfuata kila wakati, kila wakati. Sasa yule bwana akafika mahala akasema, pamoja na kwamba mimi ni mtu mgumu, asipendi kutoa haki kirahisi, kwa sababu huyu ananisumbua, ngoja tu nifanye nini? Nimpe haki yake ili niondokane naye. Sasa na sisi tufike mahali tupige kelele. Hili sio jambo la kusema kwa mwaka mara moja. Ni jambo la kuzungumza katika majukwaa mbalimbali. Nchi mbalimbali zimehudhuria kwenye tamasha lile. Ninatarajia kwamba Malawi wakiwa na mijadala kama hiyo, Kongo wakiwa na mijadala kama hii, Kenya wakawa na mijadala kama hii, Nigeria, Gambia, Misri, Afrika Kusini, Botswana na mahali pengine, wakaweka majukwaa yanayozungumza, tukawa tunaimba wimbo wa Afrika Tuungane. Kuna yule bwana alitoka Canada. Yule bwana kwa jinsi alivyojieleza, alieleza kwamba yeye baba yake, yule bwana anaitwa Aziz Fall. Aziz Fall baba yake alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Kwame Nkrumah. Na yeye sasa hivi anaendesha hiyo forum ya Pan-Africanism ya Jumuiya wa Afrika wakitokea Canada. Sasa wa Afrika, hebu tuone sisi ambao tuko nyumbani, wale wenzetu walioko nje, wako wengine wako Saint Domingo, wako Haiti, wana struggle umoja wa Afrika. Sisi tulio nyumbani tukiwa tumezima taa, wale wenzetu watashindwa hata kuingia. Lakini sisi tukiwasha taa ikawa inawaka na wale kule nao wamewasha taa, basi tutaonana vizuri, tutaujenga umoja wetu wa Afrika. Kwa hiyo namna ya kufikisha ujumbe, kwanza nyinyi wenzetu mnaohusika na vyombo vya habari muweze kuufikisha huu ujumbe kila mahali na kwa njia mbalimbali, kwa machapisho, kwa njia ya video, kwa njia ya nyimbo za zana za kuigiza na vitu vingine. Hivi vyote hivi ni namna ya kuweza kufikisha ujumbe. Tuliona katika Kigoda cha Mwalimu kulikuwa zimeandaliwa ngoma mbalimbali. Walikuwepo kina Mrisho Mpoto, kilikuwepo kikundi cha sanaa kutoka Bagamoyo. Hawa wote akina Zoro, Banana Zorro, walikuja pale wanatoa ujumbe. Hizi zote ni namna mbalimbali za kufikisha ujumbe, kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanabadilika kifikira, kwa sababu jambo kubwa kama nilivyosema ni kubadilisha fikra. Tukibadili tu namna tunavyofikiri, tukawabadilisha na watoto wetu na wajukuu zetu wakabadilika, tutafika mbali. Leo hii Uingereza ina katiba isiyoandikwa. Waingereza wanafuataje katiba yao? Ni kwamba waliwashibisha watu wao, ile katiba ikakaa kichwani, ikahama kutoka kwenye karatasi ikaingia kichwani. Ilipoingia kichwani, ikawa sasa kazi ya kila Mwingereza na vizazi vyake kuipenyeza hii katiba. Kwa hiyo watu wanaishi maisha kulingana na misingi ya Uingereza, na anajivunia kuwa Mwingereza kwa sababu misingi inapitishwa hivyo. Na sisi tuwahubirie watoto wetu ile passion waliokuwa nayo kina Nkrumah, kina Nyerere, kuipenda Tanzania, kuipenda Afrika. Basi na sisi kizazi hiki tuipende Afrika, tupende vitu vya kwetu. Tunaviua vitu vya kwetu, tunaviua wenyewe. Leo hii hatutaki kula vyakula vya asili vya Afrika.
Vya asili.
Hatutaki kuvaa nguo za Afrika. Nkrumah alisema, nani, Lumumba alizungumza kwenye kongamano kwamba hivi leo hii hapa ikaamriwa kwamba sasa wageni wamekuja kuchukua nguo zao hapa ukumbini, nani atatoka na nguo hapa? Wote tutakuwa uchi. Kwa sababu ukiangalia viatu, ukiangalia suruali, ukiangalia shati, lakini je, hatukuwa na viwanda vyetu? Hatutaki hivyo. Vikija nguo kutoka Nigeria hatuzitaki. Tunataka sikie zinatoka India. Tukisikia hii nguo imetoka Botswana hatuitaki. Tunataka nguo ile kutoka Amerika. Na pengine sio muda mrefu hata kwenye harusi zetu, kwa sasa hivi usafiri umerahisishwa sana. Inawezekana kwenye harusi tukaanza kula ugali wa kutoka Marekani kwenye harusi, na watu wakatoka wanashangilia kwamba leo tumekula ugali wa Marekani kuliko kula ugali unao wa mahindi kutoka Iringa. Kwa hiyo hii ni vitu vinavyotakiwa watu wabadilike kifikira na kuona kwamba vyetu ni bora kuliko vya nje. Tukiweza kufanya hivyo, tutapenda kila kitu cha kwetu na tutakuwa na nguvu. China imeweza kufika hapo ilipofika leo kwa sababu ya kupenda vya kwao. Mchina hata akiwa Marekani anaagiza suruali ya kuvaa kutoka China. Na hiyo ilikuwa ni falsafa yao tangu mwanzo, wamekuwa wakifanya hivyo, na ndio maana leo unaiona China imeweza kuendelea. Kwa hiyo na sisi tukiunganisha juhudi zetu, tukavipenda vya kwetu, Tukawapenda Waafrika wenzetu mahali popote walipo, tukatoa nguvu zetu kama falsafa yetu ile falsafa yetu ya kanuni za mwanatano zile inayosema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Basi tukiweza kufanya hivyo kwamba mimi nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu, nitafanya juhudi zangu zote kwa manufaa ya Waafrika wote. Kila mtu akisema hivyo, wote tutakuwa na damu inayozunguka milini mwetu inayozunguka kuhusu Afrika, Afrika, Afrika. Baadaye tutaungana, tutakuwa ni wenye nguvu na tutakuwa ni tishio.
Maneno ambayo anamalizia Dr. Luka Mkonongwa. Yeye ni mwenyekiti wa jopo la Kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kumbuka kwamba leo katika Mizani ya Wiki tulikuwa tukiangazia tamasha la 11 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere ambacho kilikuwa kimebebwa basi na ile dira ya Umajimui wa Afrika na kuangalia namna Afrika inavyoweza kuwa moja, kupata maendeleo, lakini pia kuwa na mwelekeo mwema wa kidemokrasia. Nimekuwa nao hapa Dr. Luka Mkonongwa, yeye ni mwenyekiti wa jopo la Kigoda cha Mwalimu Nyerere, lakini pia nimekuwa naye Edgar Mwandemane, yeye ni mmoja wa washiriki katika tamasha la 11 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo.
Asante sana.
Kwa niaba tu ya mwenzangu mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Nikutakie tu Ramadhan makuburi wewe ambaye unaendelea na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa heri kwa leo.